Akaniambia, ndipo nikaanza kuona akili inaanza kunitambulisha kwamba mimi ni nani. Akili inakutambulisha wewe ni nani. Ukiibiwa akili, na maana hautajua wewe ni nani. Ndio maana kuna watu wana vipawa ndani yao havionekani. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zimeibiwa. Bwana pewe sifa. Nataka leo akili yako ifunguliwe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Akili yako lazima ifunguliwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unapoona mwanaume amemwacha mke wake, Biblia inasema waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa nini? Kwa nini akili? Jaribu kuanza kuwaza, kwa nini akili? Akili ndio chimbuko la maisha ya mtu. Akili ndio kuna uungu ndani ya akili. Ina maana sasa ulipoumbwa Mungu alitaka uwe kama yeye. Ndio maana Mungu akakuwekea akili. Shetani anapambana sana usijue wewe ni nani. Shetani apambane sana kwa kuomba kwako. Anaacha uendelee kuomba, akuzuie usiombe, anaacha uombe, lakini anapambana usijue wewe ni nani. Ndio maana unasema mbona naomba, mbona nafunga, mbona natoa sadaka, mbona sifanikiwi? Swala sio maombi, ila unajua nini kwenye hicho unachokiomba. Bwana Yesu apewe sifa. Nini unaelewa sana kwenye hicho unachokiomba? Shetani hapo ndipo anakusubiri mfanye mjadala. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Nifungulie kitabu cha Mwanzo. Pale anasema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri Mwanzo 1. Na Mwanzo 2. Hebu fungua 16. Kitabu cha Mwanzo.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio. Ehe. Sikiliza nikwambie. Angalia, Mungu anampa akili mwanadamu. Mungu alikuwa anataka mtu awe na akili, anamwambia mwanangu, matunda ya mti huu usile, kwa maana matunda ya mti huu ukila utakufa. Mungu anampa akili sasa mtu ili aelewe, ili apambanue kwamba matunda haya usile, jambo hili usifanye mwanangu. Mungu anampa akili, matunda haya usile, utakapokula utakufa. Angalia sasa, ndipo anamuuliza mwanamke, eti Mungu amesema kwamba msile haya matunda? Sio kwamba hajui kwamba Mungu amesema kwamba wasile, anatafiti kujua akili yao imepokea nini sawasawa na Mungu alivyowaambia. Bwana apewe sifa. Utaona hapo Mwanzo 2:16 anasema Mungu anamwambia Adamu, matunda ya kila mti unaweza kula, lakini matunda ya mti wa mema na mabaya usile. Utaanza kuona Mungu anampa akili mtu ili aweze kuishi sawasawa. Unahitaji uwe na akili ili uweze kufanikiwa. Unahitaji uwe na akili ili uweze kudumu katika ndoa. Unahitaji uwe na akili ujue maono yako yako wapi. Huwezi kwenda mbali kama hauna akili sawa sawa. Ndio maana akili yako imebaki tu hapa. Wakati huo unaona hapa, wengine wanaona kupanuka. Akili yako itaona kupanuka. Akili yako itakuonesha ukubwa wako. Ina maana wewe hutajiona tena ni mdogo. Hautaona hapa, hautakuwa na maono madogo. Kwa nini? Kwa sababu ya akili.